Mwenyezi Mungu akasema illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo mlipaji wa funga hiyo. Funga hakuna wakala wa kuilipa funga. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hajaweka mtu wa kuilipa hiyo funga, kwamba ukifunga kuna mtu ambaye amewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kukulipa. Hapana. Masala ya funga, funga yako inalipwaje? Masala hayo anayasimamia Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Chukulia mfano mdogo sana. Umeenda sehemu fulani kuomba kazi, ukapewa kazi, ukaambiwa ya kwamba kazi hii unayoifanya fulani ndiyo atakayekulipa malipo yako ya kazi hiyo utakayoifanya, lakini kazi hii hapa, kazi fulani atakayelipa ni tajiri mwenyewe. Hii kazi tajiri ndiye anaisimamia, hajaweka mtu wa kuilipa hii, wa kutulipa sisi ambao tunaifanya hii kazi yote hapa. Anayetusimamia ni tajiri mwenyewe, na ndiyo ambaye anatulipa malipo ya kazi hiyo. Fikra zako, unadhani kwamba tajiri huyu atakuwa analipa kwa ubora gani kwenye kazi hiyo ambayo anasimamia, ama kazi hiyo itakuwa na thamani gani sana? Ndiyo maana tajiri huyu anaisimamia. Utaona ni hivyo hivyo kwenye funga. Mwenyezi Mungu ameweka wakala wa kusimamia matendo yote ya mwanadamu, lakini kuonekana funga ni jambo la umuhimu sana. Mwenyezi Mungu akasema, funga nalipa mimi mwenyewe, malipo ya funga mimi mwenyewe ndiyo ninayelipa, hakuna mtu wa kuwalipa. Umefunga, funga yako imekamilika, thawabu na malipo ya funga na yalipa mimi mwenyewe. Hivyo Islamu, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiupuuzie mwezi huu na kuuona hauna thamani. Tukimbilie mwezi huu wa Ramadhani kwenda kufanya matendo ambayo yameelekezwa na sheria, kwenda kufanya matendo ambayo sheria inataka watu wafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi hiyo, wasiyamu junna, funga ni ngao. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, ikifika siku ya kufunga moja wenu, Ramadhani imekaribia ikafika, watu wakaanza kufunga, fala yarfuth, asiseme maneno machafu. Waislamu, Ramadhani ikifika, tumekatazwa kusema maneno mabaya, wala yasghab, na wala asifanye zogo au makelele. Ramadhani ikifika, watu wasifanye mazogo, watu wasipige makelele ambayo hayana msingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.